Special Ommy Dimpoz.
You know the vibe.
Ebane, hongera kwanza kwa miaka 13.
Asante sana, asante bro.
Sio mchezo.
Sio mchezo kabisa.
Unaweza ukaizungumziaje miaka 13 ya mafanikio ya Samaki Samaki?
Mnajua mi nashukuru sana wateja wetu na watu wote wamefanya tufike hapa miaka 13. Hiyo tu. Yeah.
Na kitu gani mnajivunia kama Samaki Samaki kwa hiyo miaka 13?
Ndio hivyo, unajua naweza kuongea mengi, naweza kusema sijui kuna vitu vingi imetokea, lakini kushukuru watu ambao wanatuamini kila siku kwa kazi ambao tunafanya ndio kikubwa zaidi.
Sawa. Kabla tujaja kwa Ommy Dimpoz, tunaona Samaki Samaki imezaa brand nyingine ya Kuku ni Kuku. Labda ielezee kidogo.
Yes, ndio sister yake ndogo Kuku Kuku. Tumeona kwamba kuna gap kwenye market, hakuna sehemu ambao specialist in kuku ya chakula ya kiasili na kisasa, so tumeamua kufanya hivyo kwa sababu tuliona kwamba kuna gap kwenye market, yeah.
Sawa, mimi na imani hii imeajiri watu wengi. Unakumbuka haraka haraka mpaka sasa hivi una watu wangapi wamepita kwenye mikono yako?
Ufu wengi sana. Sasa hivi nadhani tuna kama 200 samaki samaki, lakini wamepita wengi sana.
Okay? Kuna kuiongezea sehemu nyingine, maana kwa Dar sasa tunajua zilikuwa tatu ila zimebaki mbili.
Hatujui, lakini unajua Dodoma na Twitter. Kwa hiyo labda Dodoma, labda
Mtapeleka Samaki Samaki. Kwa nini leo tunamuona Ommy Dimpoz leo ndo special?
kwa sababu unajua tulikuwa tunataka mtu ambao anaweza kutuletea the event to another level. Kwa tumeona kwanza Dimpoz ni mtu ambao anapendwa sana na watu na vile vile ni ndugu yetu. Yeah.
Ommy Dimpoz, post kwa post.
Yo, niambie ndugu yangu.
Miaka 13 ya Samaki Samaki toka umeifahamu, ulikuwa una ipi ya kuiongelea?
Kikubwa kwanza Samaki Samaki imezaliwa kabla hata jina la Ommy Dimpoz halijazaliwa. Kwa hiyo naweza kusema ni kuwa hapa ni heshima kubwa kwa sababu ni brand ambayo mimi mwenyewe nimeikuta na ni brand ambayo ina support local artists. Kwa hiyo na Carlito Carlos amekuwa ni rafiki yetu wa karibu sana ukiachana na mambo ya biashara. Ndio maana leo hii ameanzisha Kuku Kuku. Ukienda pale utakuta menu zina majina. Mfano ukitaka firigisi utaambiwa firigisi inaitwa Ommy Dimpoz. Unaona bwana? Kwa hiyo ubunifu na pia ukaribu wake na nini, kwa hiyo ikawa si vibaya, na mimi nimefurahia na ni heshima kubwa alivyonipigia akaniambia, bwana, safari ya anniversary nataka tuwe na wewe Ommy. Nikamwambia haina noma.
So watu walioko ndani wategemee Ommy Dimpoz atapiga nao tu picha ama atawaimbia ama atafanya.
Of course unajua kama msanii huwezi ukafika, unajua kawaida ukiona choo lazima tumbo litakushika kidogo. Kwa hiyo hicho wategemee.
Okay?
Okay, Ommy, leo tumekuona una muonekano fulani tofauti kabisa.
Si Ommy.
Tunakuona umeshika sigi hapa. Haya ni mambo yako kweli Omari?
Bana Carlito huyo ameniambia nishikie mara moja, nimejikuta nimekuja nayo red carpet.
Lakini hauvuti sigara.
Ommy, bwana, mimi ningependa kufahamu aliweza kudesign suti yako, maana suti kali sana by the way.
Kiukweli mimi huwa najidesign mwenyewe. Umeelewa bwana? Kwa hiyo naweza kusema mimi huwa najidesign mwenyewe, na kama vile kabla ya corona unajua nilikuwa duniani kidogo. Kwa hiyo
Pia mimi ningependa kufahamu kitu kingine kwamba ngoma gani kali ambayo unategemea kuwazawadia watu wa Samaki Samaki this night?
of course na muda sijawahi kuperform kata, na by the way tangia makorona yameingia wakati natoa kata, kwa hiyo sijawahi kuiperform. Kwa hiyo ndio itakuwa mara ya kwanza labda leo na iperform hapa, lakini nilikuwa pia nasubiria tumalize uchaguzi salama, na baada ya hapo sasa nianze kuachia ngoma ambazo zinakuja kwenye albamu yangu mpya kama nilivyokuwa nimetangaza.
Mara ya kwanza, okay.
Sawa, mimi swali langu, unatamani kuingia kwenye biashara kama unavyomwona Carlito ana miaka 13 na amefanya vizuri.
Yeah, okay.
Of course huyu ni mentor wetu na nimeshaanza kuingia kwenye biashara taratibu, kwa hiyo
Biashara ya nini?
muda si mrefu pia watu watafahamu tumeingia kwenye biashara gani, lakini tuta launch rasmi. Lakini moja ya vitu ambavyo ushauri ninachukua pia ni kwa brother hapa, kwa sababu yeye hii game, wewe watu wamekuja wameondoka, Samaki Samaki ipo tu ujue. Miaka 13 ikiongezeka mitatu ni mtoto ambaye kashabalea anaoa.
Okay, Ommy, I think hujazungumza chochote kuhusiana na ushindi wa rafiki yako wa karibu na mzungumzia Mwana FA. Tia neno kidogo tusikie kweli.
Mimi chawa wa mbunge. Yaani swali la kuniuliza hilo. Mimi sijawahi kuingia bungeni katika maisha yangu.
Ila unajua
Lakini namuomba Mungu ile siku ambayo Mwana FA anaapishwa, tukijaliwa afya na uzima, ndio itakuwa siku yangu ya kwanza mimi kula Msuti wangu pale kwenye vioo kama wageni wa mheshimiwa wa Muheza, chawa wake namba 1 ndo kama ba nainuka.
uwepo. Yeah, hapa. Okay, kwa ni chao official wa Mwana FA.
Hapana.
Eh bana, tena hutakiwi kumpigia simu mheshimiwa, unatakiwa kwanza upige kwangu, alafu mimi ndo nikupe maelezo.
Okay, unamwambiaje Profesa J kutokana na kile ambacho kimetokea? By the way, jamaa ameshindwa kwenye uchaguzi.
Kiukweli naweza kusema no comment, na nachoweza kusema ni kwamba ni mambo ya siasa tu. Nafikiri yeye atakuwa na majibu mengi zaidi.
Sawa, bana Kalito, nywele yako hii nywele ya hatari eh?
Ndio hivyo, sijui nimeenda saluni nimedanganywa.
Umeambiwaje?
Amekudanganyaje?
Weka weka, utaona matokeo na nimetokea hivyo bro.
Basi sawa, tuwakaribishe ndani, hope baadaye tutapiga story zaidi.
Karibuni, karibuni sana, karibuni sana.